Uombe. Hii sadaka unapewa ni nini imetendeka? Bwana Yesu apewe sifa. Na ujue kwa sababu kinywa chako kimepakwa mafuta na umepewa mamlaka, utaamurisha baraka, utaambia huyo mwanamke barikiwa na uone Mungu, na utakuta bwana ya mtu amehamia kwa huyo mwanamke, anaendelea kukula pesa na watoto wake hawasomi. Surely. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hakuna hata ndoti kwa Biblia itapita bila kutimia wakati wa kuvuna. Ndiyo maana kuna wamama wengine walikuwa wanaongea, nikawaambia mngojee na mtarajie kile mlipanda, mfune na mfune kwa furaha, kwa sababu mlifurahia mkipanda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu dhambi ni dhambi, na Mungu anapoachilia upanga wake, maandiko inasema nini? Daudi alipochukua mke wa Uria na akatuma mkubwa wake akamwambia, hakikisha umeweka Uria mbele ili auawe nichukue mke wake. Na hivyo hivyo ndio ilitendeka. Lakini Mungu akatokea Daudi akamwambia, nimekusamehe, lakini upanga hautatoka nyumbani kwako. Msamaha huko unapotubu unasamehewa, lakini upanga lazima ukue. Haujui upanga utapita kwa mtoto wako, upanga utapita kwako, upanga unaweza pita hata kwa wazazi. Na ni wewe ulipanda hiyo mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unakuta katika spiritual realm watu wana mess completely, mtu anakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa huu mbali tumetoka. Penda kuambia mtu ukweli, kwa sababu yule Mungu alikuita, maandiko inasema, na Mungu akaambia Yeremia, nilikuita ukiwa kwa tumbo ya mamako, nilikujua na nikakuchagua ukuwe nabii wa mataifa. Kwa sababu, kwa hivyo haujaitwa na mtu yeyote. Mama yako hajakuita, ndugu yako hajakuita, marafiki hawajakuita, umeitwa na Mungu, na anajua utakula nini na mtoto wako atasoma nini na kesho yako itakuwa aje, kwa sababu ni Mungu alikuita. Hata Mungu anaweza amurisha mtu mjui na hujawahi ona, akuje akutafute, akupigie simu. Hata Mungu ampe namba yako ya simu, akuulize wewe ndiye fulani anataka kukuona, nipe akaunti yako, uwekewe hata milioni 3, ununue shamba, ujenge kwako, ununue gari, maisha yako ibadilike, kwa sababu Mungu kama anaweza akaamurisha kunguru, kwa nini asiamurishe mwanadamu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unaposimama na Mungu na ukweli, Mungu naye anakutetea wakati wa mapito na wa hali ngumu inayopitiwa. Ndiyo kwetu kuna jambo inatendeka, lakini unashindwa hili jambo linatendeka aina gani? Kwa sababu ilianza mgogoro mkubwa. Na wacha nikwambie, hakuna kitu inapigwa vita kama harusi. Harusi inapigwa vita yenye hujawahi ona. Na wakati huo vile mchungaji alisema hapa, nilipigiwa simu, ni ukweli. Nikaulizwa na sisangu, utakuja kwa harusi ya sisa mkubwa, ni mdogo wake mwenye ako katikati yetu. Nikamwambia mimi sitamake, lakini kile kiko zawadi yetu tutatuma. Huyo sisangu alinitetesha akanisomea. Sijui kama ushaisomewa kwa simu na unasikiliza. Akanisomea, wewe ni mtu wa aina gani? Sijui nini. Akateta, akateta, akateta. Nikakuja nikaeleza mchungaji, sisangu amenitetesha. Akaniuliza kwa nini? Juu nimekataa. Nimesema sita make. Mpaka mimi niliuliza mchungaji, kwani kulikuwa na jambo ingine tu isipokuwa kwenda kwa harusi? Na mwenye harusi nikampigia simu akaniambia ina shida, nyinyi tumeni zawadi. Wakati tuliongea hiyo neno, nikimaliza wiki moja niliamka nikaambia mchungaji, mimi nimeota ndoto. Nimeenda kwa huyo sister yangu ako na harusi huko au ushago. Nimepata watu wamepanga laini. Nikauliza mbona mnapanga laini? Nikaambiwa panga laini. Nikawauliza nini inaendelea? Wakaniambia watu wanabadilisha kura. Nikawauliza watu wanabadilisha kura. Mi nikamwambia sitabadilisha kwa sababu huku ni mbali na kwenye nakaa ni mbali. Wacha nirudi kwenye nakuanga. Sikubadilisha kwa ndoto kura. Nikaamuka nikauliza mchungaji, na hiyo ni nini? Akaniambia kura inasimamia destiny ya mtu kubadilishwa. Na niko huyo sister yangu ako na harusi, sikuenda. Nikakuja nikaka. Walipomaliza harusi hiyo wiki nyingine ndio bwana huyo sister yangu na kijana wake walienda wakakatakata majirani. Wanapigania shamba.
Nikapigiwa simu. Saa hiyo nikipigiwa simu, naye ndugu yangu mwenye nilifuata ako jela. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kila jambo inatendeka ikaleta wema. Maybe ni wokovu Mungu anataka kuleta kwa boma yetu. Maybe ni kitu Mungu anataka kurekebisha. Maybe ni mtego nilikuwa nimetegewa na ikakuja kuishia hapo. Unajua kisirani ama roho ikitupwa, ikipata haijakupata wewe ulikuwa target, inaweza enda kwa mtu yeyote. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wako hai. Mungu atatenda, tutaomba na tujue ni nini inaendelea. Hata kama vile mchungaji amesema ni wachawi wamesimama, tuachilie mahindi na viroboto, awaachilie. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kibaya kama maneno iliyonenwa. Maneno ikinenwa kwa anga yako ikisimama, my friend, unahangaika, unazunguka, unakuta unazunguka mahali pamoja kwa roundabout. Mahali ulianzia Januari ukanunua sufuria, umefika Disemba ukiwa na hiyo sufuria. Januari tena umefuka una chochote, hata kwa account unakuta una chochote. Roho ya kuzunguka mahali pamoja, maneno ilinenwa kwa maisha yenu, na unakuta hiyo maneno ikianza kufanya kazi inafuruka mpaka boma yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Vile ule ndugu yangu alienda akanunua bibi yake huko Kibwezi. Ukweli nilikuwa hapo na mama ya mke wake akaniambia twende huko kwa shamba, niende nikakuchunia kunde kwa sababu ni wewe unakaa Nairobi, hao wengine wanakaa ushago. Tukaenda tukaongea na huyo mama, akaniambia hii chakula huu mwaka kimezaa vizuri. Tukaongea tukaongea. Tulipotoka huko ndugu yangu alichangiwa pesa. Tulipotoka mande yake nikampigia simu kimchezo. Nikamuuliza, bro, na ile pesa iko wapi ulitumiwa? Si kwanza unitumia 1000. Akaniambia sisi, hata ninakimbia, mama ya bibi yangu amekimbishwa hospitalini. Ameshikwa na ile pneumonia ya kudunga. Nikamwambia nyie endeni salama. Akakimbia Tuesday, akanipigia simu. Akaniambia unajua nini, saa 4 imefika, mama ya mkwe wangu amekufa. Nikamuuliza ni nini inaendelea. Kumbe ndugu ya huyo mama mkwe wake, ambao huyo bibi ya ndugu yangu anamuita anko, ndiye alikuwa kosi ya hiyo kitu. Na wakati walienda wakazikana huko, brother yangu akanipigia simu akaniambia tuko huku Kibwezi, hata mamangu sijui kama tutafika, mamangu ametusi watu wa Kibwezi, amewaambia ni wachawi. Sisi tuombee tu tufike tu, at least tufike zaidi ya Embu juu tutakufia kwa barabara. Nikamwambia mtakufa, mtafika salama. Wakaenda wakafika salama. Kufika kukaakaa, mimi namaliza wiki kaa mbili hivyo kama mwezi. Nikaamka nikaambia mchungaji nimeota ndoto. Akaniuliza gani? Nimeona brother yangu amesimama hivi, kuna mtu nyuma yake anampakapaka mafi. Akaniuliza kwa nini? Nikakaa nikamwambia acha nipigie brother yangu. Nikampigia nikapata ni mteja. Siku ya pili mteja, ya tatu ni mteja. Tukamaliza wiki, nikaona namba inaniflash. Hey, nikashindwa hii namba. Sikuchukua mara ya pili. Siku ya tatu nikasema si nipige hii namba nijue ni nani. Nilipopiga hiyo namba ni brother yangu aliniambia kasisi. Ananiitanga kasisi juu ni mimi last born. Kasisi, nikamuuliza ni nini mbaya? Akaniambia niko jela. Nilikamatwa. Kumeendaje? Akaniambia mimi sijui. Sijui Scribe alikuwa amechukua sijui miaka gani. Ndio hiyo kesi tena imefufuliwa, ametafutwa mpaka kwake kwa nyumba. Nikafuatilia, nikaambia pasta, kumbuka ile ndoto niliota. Nikasema kuna kitu cha kawaida ambayo iendelee. Akaniambia sisi uombe. Nakwambia niliomba, nikaomba, nilikuja kuona huyo mzee ango ya bibi yake. Na kwa sababu namjua, nilimuona kwa huko Kibwezi. Nikaona hapo kwa mzee kamekasirika, kamesimama mbele yangu. Kumbe wakati huo nilikuwa naomba. Na saa hiyo kesi pesa imepatikana lakini hatoki. Wakati niliona hapo kwa mzee ndio nilijua kuna shida. Nikaomba. Nilipoomba nikakemea hapo kwa mzee. Kesho yake brother yangu alinipigia simu. Akaniambia Kasisi, nilikwambia wewe ndio utanipeleka mbinguni. Nikamuuliza kumeendaje? Akaniambia nishatoka. Aliporudi huko alinitafuta, ndio alinipatia story. Akaniambia wakiwa ushago na bibi yake. Bibi yake akiendelea kupika sapa, aliona hii ndege popo inamzunguka inazunguka nyumba mzima. Akakimbizana nayo, akaita bwanake, akamwambia kuja. Alipokuja kwenda kuona huyo popo, huyo bradhangu, popo ilisimama hapa kwa kichwa. Kwa kichwa bradhangu.
Kesho yake sasa, wiki ilifuata ndio alikamatwa. Alikuwa ananielezea story, kumbe ni roho ilikuwa imetumwa. Wacha nikuambie, mchawi anaweza akafuruka mboma yenu kama hakuna mtu anaweza akasimama kwa hiyo mboma akataane na watu wao na akataane na uchawi, aombe aokoe watu wao. Shetani anaweza furuka sana akitumia wachawi. Na Mungu ni mwema, tutaendelea kuomba na nitaomba.